Ambao mnao ni mwendo wa siku 11, lakini ikawa mwaka wa 40. Kwa sababu gani? Mbinu walizopatiwa kutumia. Hebu nisomee Waamuzi 2. Waamuzi 2, Judges chapter 2. Wewe usifunike yako, nataka tu nisomee maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna wimbo inaimba Musa yatanga rugendo ukuzia mukana rugendo. Haikuwa njia rahisi, maana njia ya huduma inahitaji moyo. Wale ambao waliojitolea ndio ambao watakaofaulu. Sema amen. Wale waliojitolea. Amen. Banga baula vita mwili wake. Zaidi mko nalo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu isome. Maana akaambiwa ya kwamba ni safari ngumu. Ndio maana Musa analeta maagano kufika pale akapata ya kwamba wametengeneza miungu, wameanza kuziabudu, wamesahau Mungu. Musa alipofika mahali pale akaangalia, akatandika maagano chini, watu walichomeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akaona ni Mungu wa rehema, akasema ya kwamba there is a second thought. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Yesu Mungu. Yesu Yesu Mungu. Inasema namna gani?
Kitabu ni cha Waamuzi 2 mstari mdogo ni wa pili. Nanyi msifanye agano,
Akawaambia, mtakapofika mji wa Kanaani msifanye agano lolote na wenyeji wa Kanaani. Amen.
Amen.
Msifanye agano lolote. Halo? Unasikia mzee? Msifanye agano lolote na wenyeji wa Kanaani. Eh? Eh? Bali
nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji wa nchi hii.
ya Kanaani.
Zibomosheni nchi madhabahu zao.
Zibomosheni nchi madhabahu yake. Alitambua ni mji mubaya, basi mtakapofika ko msifanye agano na wenyeji wa mji, bali mfanye nini? Nimesahau. Mfanye nini? Mubomoe zote. Lakini tarehe 1 ko muli mlikesha wakana ganashina, wewe ulikuwa unafikiria nini? Mama ako wapi? Kuja naye hapa. Sema shetani shindwe.
Shetani ashindwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The first message, my sweetie, happy new year, hata kama mama yuko girlfriend yako tu kule tu anasemanga tu huko ndipo. Mnaibanga wimbo gani ukiwa umeenda huko? Mama wanaimba wimbo gani? Mzee wanaimba hivyo ndio kunaendanga. Alafu unasema nini? Na mzee ako ndani ya kesha anasema happy new year my sweet love, lakini anasema hivyo ndio chini kwa chini.
Kunaendanga
Mungu akawaambia kwamba mtakapofika ninyi msifanye agano, bali mubomoshe nchi na madhabahu yake. Sema amen.
Haleluya.
Musifanye nini? Agano. Maana alitambua kwamba katika njia mmeumia sana. Eh? Amen. Mmeumia sana. 2020 ulisema huu ndio mwaka wangu, si ndio? Eh? 2021 ukasema
mwaka wangu
mwaka wangu tena, kwani kila kitu 2023 mkaita mwaka wa kupanuliwa, wa kuinuliwa
panuliwa mipaka,
2024 mkaita 2025, kwani haujainuliwa? Eh?
bado tuko na hope.
Halo? Bado tujiuliza 50 sadaka haujaibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Yesu. Maana alitambua mioyo, akajua wale watu ni wenye mioyo migumu, akajua wale watu hata kama ninawapenda wao hawanipendi, wananitazama lakini wanyanga tawe. Sema amen. Hamujampenda yule ambaye aliyewaumba.
Sema amen. Ndio maana akaweka miaka mingapi? 40. Eh? Paulo akasema namna gani? Eh? Akaweka kwa jangwa miaka mingapi? 40. Sema amen.
Amen.
Akinukalukhana baba, siubadilika kidogo. Sema amen.
Amen.
Kila siku nasema ni mwaka ni wa unaseka leo hii mwaka ni mabadiliko. Haki nokalukhana haki siubadilishe. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana wale ndugu zake Yusufu walitamani kumaliza Yusufu, lakini akangwa Yusufu ni mbeba maono. Kila ambacho Mungu ameweka mikono hakikufi. Sema amen. Kila ambacho Mungu ameweka mikono hakikufi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana anajua kwamba halimusuwe mbwina alarulamo, haliusube kubusula alarulako, haliusube mabimba alaona.
Yes.
Haleluya! Atafanya nini?
Atapona.
Atapona. Sema amen. Tutakaangusha. Unasema tutaangusha, weanza kuangusha. Nikaambia kwamba Biblia inasema namna gani? Juu ya mwamba huu. Nani yako hapa? Akawaambia juu ya mwamba huu.
Nitalijenga.
Haleluya!
Amen.
Akawaambia juu ya mwamba huu.
Ya mwamba huu.
Sema amen.
Amen.
Maana lazima nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya, haitalishinda.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Mimi nakwambia mzee, wale waliopanga ya kwamba ati nataka raundi hii utaona. Kuna watu wamekaa mahali wakasema ya kwamba raundi hii mwana, raundi hii.
Raundi hii lazima tuiangushe.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ah, mko hapa kweli? Ai, haleluya.
Amen.
Alisema raundi hii, na wakisema raundi hii na sisi tunasema juu ya
Mwamba.
Ai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakisema raundi hii na sisi tunasema nini? Juu.
Juu ya mwamba.
Ai, haleluya.
Amen.
Italijenga nini?
Kanisa.
Kanisa. Wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Haitalishinda.
Ai, wewe. Ukiambiwa nakupatia suspension leo. Sema ya kwamba najua ni juu ya mwamba. Haleluya.
Amen.
Najua ni juu ya mwamba. Haleluya.
Amen.
Najua ni juu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda mahali nikapeleka mtoto akaambia kwamba hapa hautasoma. Nikaangalia nikasema ya kwamba mnajua mnaongea juu ya nani? Huo ni mwamba. Nilipoenda mahali nikasema ya kwamba nataka mtoto huyu asome. Vile nilivyoambia akasema ya kwamba huyo msiongee na yeye. Mara moja yule mtoto aingie, maana najua juu ya mwamba nitalijenga nini? Kanisa. Hata zile milango zote zilizopangwa za kuzimu hazitaweza kushinda, bali zitashindwa.
Amen.
Hata wajipange namna gani, hata waweke vikao namna gani, hata waweke kamati aina gani, hazitashinda.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yes. Paulo akasema
Mlango ni ya 9. Kwa maana nimefunguliwa.
Paulo alipotazama mioyo zao akajua kwamba wote wamedhihaki, wote wametawanyika, wote wamepoteza mwelekeo. Akiwa gerezani, Biblia inasema ya kwamba mimi nimefunguliwa mlango, lakini wanaonipiga kofi.